Wa kanisa la ABC Afrika ya Kati, Mashariki, Kusini na Finland, Daktari Timothy Ndambuki amebaini kuwa shirika la uhamasishaji wa kanisa katika jamii CCMP linalenga kuwawezesha Wakristo barani Afrika ili kuwa na ujuzi na uwezo wa kujikomboa kiroho, kiuchumi pamoja na kuweza kukabiliana na changamoto nyingine za maisha. Akizungumza alipoongoza ibada ya Jumapili katika kanisa la ABC Bomani mjini Machakos, Askofu Mkuu ameeleza kuwa kanisa la ABC linatarajiwa kuandaa kongamano la CCMP kwa wanachama kutoka mataifa 12 ya ukanda wa Afrika ya Kati, Mashariki na Kusini tarehe 27 mwezi huu katika uwanja wa Kenyatta Stadium mjini Machakos.
Askofu Mkuu wa kanisa la ABC Afrika Mashariki ya Kati, Kusini na Finland, Dakta Timothy Ndambuki ameongoza ibada ya Jumapili katika kanisa la ABC Masaku mjini Machakos. Kanisa la ABC linatarajiwa kuandaa kongamano la mchakato wa uhamasishaji wa kanisa katika jamii CCMP kwa wanachama kutoka mataifa 12 ya ukanda wa Afrika Mashariki na Kusini, ambapo Askofu Mkuu ni naibu mwenyekiti wake. Kongamano hili likitarajiwa kuandaliwa katika uwanja wa Kenyatta mjini Machakos.
We will launch a movement that has started for the whole of Africa. And I am the vice chair of that movement in 12 countries, Southern African region and the Eastern region.
Askofu Mkuu akibaini kuwa wanalenga kuwezesha Wakristo wa Afrika ili kuwa na ujuzi na uwezo wa kujikomboa kiroho, kiuchumi pamoja na kuweza kukabiliana na changamoto zingine za maisha.
And we are looking to having African Christians capacity building being done to liberate ourselves from spiritual, economic, and other aspects of life so that we can become a different church in the 21st century. And our purpose is to begin holistic gospel seriously, to engage. In fact, is to engage holistic gospel seriously. And this is the gospel that Jesus Christ preached. And that is why Jesus touched many lives. We are saying, how are we going to touch lives? Well, with the gospel of Jesus Christ, to empower them to engage in serious business. Yeah? For those who are interested in business, for the farmer, for everyone, so that the church can transform the attitude that was colonial and become a new brain.
Ameeleza kuwa kanisa la ABC limekuwa mstari wa mbele kuhamasisha jamii kuhusu masuala haya na kuweza kujenga kanisa lililojitegemea, hili likifanya ABC kuwa kielelezo bora kwa kanisa zingine.
ABC has done so many milestones in that endeavor. And therefore, when we started to move the Kenya chapter, they chose ABC to host it because we are a great contributor of the same concept, and not only the concept, but implementation of the concept and the interpretation of a holistic ministry.
Isaac Musyoka, Undugu TV.